Tulisema tukutane tena ndugu zangu kuzungumzia taarifa ambazo zimesambaa katika vyombo vya habari na mitandao ya kijamii inayosema kwamba Zanzibar Airport Authority, kwa maana ya mamlaka ya viwanja vya ndege Zanzibar, imekiri kwamba kuna wizi wa mizigo unaofanyika katika uwanja wa Abeid Amani Karume. Na tulichokisema ni kwamba tumepata malalamiko na tumeyafanyia kazi, na tulichobaini ni kwamba kuna mizigo ambayo tumekuta kweli imefunguliwa kabla ya kufika Zanzibar. Kwa cha mwanzo kwanza tunakanusha kwamba taarifa iliyotolewa sio sahihi. Hakuna tamko lolote lililowahi kutoka katika taasisi hii ya mamlaka ya viwanja vya ndege iliyosema kwamba inakiri kwamba wizi umefanyika au unafanyika katika uwanja wa kimataifa wa Abeid Amani Karume. Ndugu waandishi wa habari, tulipata malalamiko kweli, tulipata malalamiko kutoka kwa wafanyabiashara. Malalamiko kwanza, mizigo inafunguliwa, lakini malalamiko ya pili kwamba kuna uwezekano kwamba mizigo yao inaibiwa. Tulipata malalamiko rasmi tarehe 29 Disemba, ambayo tarehe hiyo 29 Disemba tukafanya kikao maalum na wenzetu. Nikizungumza wenzetu, sisi mamlaka ya viwanja vya ndege, kazi yetu ni kusimamia shughuli zote za uwanja wa ndege, lakini kuna kampuni mahususi ambayo inaitwa Ground Handling Company, yani kampuni ya kuhudumia ndege na mizigo, pamoja na wadau wa ulinzi na usalama kuzungumzia kadhia hii. Tuliwataka wenzetu wa Ground Handling Company kufanya uchunguzi wa kadhia hii, lakini na sisi kwa upande wetu kama mamlaka ya viwanja vya ndege Zanzibar na wasimamizi wa shughuli za uwanja wa ndege tukasema tuunde kamati maalum ambayo iliongozwa na meneja wa security kuangalia na kuchunguza kwa kina kadhia hii ili kujua chanzo cha kadhia kama hii. Tutajiuliza kwa nini tuliunda kamati. Utaratibu wa ndege zinapokuja, zinapowasili nchini huwa zinateremsha abiria, lakini vile vile zinateremsha mizigo. Uwanja wetu una kamera maeneo yote, lakini hakuna kamera ndani ya ndege. Maanake mizigo inakuwa ndani ya ndege, tunaita baggage hold, yani eneo la kuhifadhia mizigo. Eneo la kuhifadhia mizigo ni eneo linalomilikiwa na shirika la ndege husika. Kwa ndege hizi kitaalamu, technically hazijawa equipped, hazikuwekwa kamera za kuchunguza matukio katika eneo hilo. Kwa hiyo hili ilikuwa ni eneo la kwanza, kwa nini tuunde company? Maanake wengine wanauliza kwa nini msione kwenye kamera? Hatuwezi kuona mpaka ndani ya ndege husika. Kwa hiyo kamati hii tulipa kazi kuu mbili. Ya kwanza kwenda kukagua mizigo yote inayowasili na hasa hasa mizigo ya wafanyabiashara wanaotokea maeneo ya China na Dubai. Lakini la pili, kuhakikisha wale ambao wanatoa huduma ya upakuzi wa mizigo wanakaguliwa wanapoingia katika ndege na wanapotoka katika ndege, ili kama kuna swala la wizi waweze kulibaini. Hiyo ni kwa ni hatua ya mamlaka ya viwanja.